Habari, welcome to another video, video 37 of the Swahili Grammar Mini Course video series. Now in this video we will learn about expressing comparisons. Expressing comparisons. Now to talk about expressing comparison, we'll be talking about comparatives and superlative. Comparative and superlative. Okay. Now, comparatives of equality. Kama, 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 which means as dash as. Msichana huyu ni mzuri kama mama yake. Msichana huyu ni mzuri kama mama yake. Msichana huyu ni mzuri kama mama yake. This girl is as beautiful as her mother. Msichana huyu ni mzuri kama mama yake. Kama. Vile vile, vile vile, vile vile, vile vile, which means also. Sawa, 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 which means equal to or equal in. Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, which means same. Mimi ninajua kupika vile vile. Mimi ninajua kupika vile vile. Mimi ninajua kupika vile vile. I know how to cook also. Vile vile. Also. Magari haya ni sawa kwa ubora. Magari haya ni sawa kwa ubora. Magari haya ni sawa kwa ubora. Sawa. Equal. These cars are equal in quality. Sawa na, sawa na, sawa na, equal to, same as. Kilo 2 za mchele ni sawa na kilo 2 za unga. Kilo 2 za mchele ni sawa na kilo 2 za unga. Kilo 2 za mchele ni sawa na kilo 2 za unga. 2 kilograms of rice is equal to 2 kilograms of flour. Comparatives of superiority or inferiority. Kuliko, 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 which means dash than dash. Michael Jordan ni mrefu kuliko Eddie Murphy. Michael Jordan ni mrefu kuliko Eddie Murphy. Michael Jordan ni mrefu kuliko Eddie Murphy. Michael Jordan is taller than Eddie Murphy. Afya ni bora kuliko mali. Afya ni bora kuliko mali. Afya ni bora kuliko mali. Health is better than wealth. Zaidi, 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 which means more and are of association. Basically means more than. When you say zaidi, you mean more than. But it always goes with are of association. More than what?
Example, kiti changu, kiti changu, kiti changu ni kikubwa zaidi ya kiti chako. Kiti changu ni kikubwa zaidi ya kiti chako. Kiti changu ni kikubwa zaidi ya kiti chako. My chair is bigger than your chair. Naming two nouns and making a comparison. Ana na Amina. Amina ni mzuri. Ana na Amina. Amina ni mzuri. Ana na Amina. Amina ni mzuri. Anna and Amina. Amina is more beautiful. You're naming two nouns and then make a comparison. Huyu na yule, yule ni mwaminifu. Huyu na yule, yule ni mwaminifu. Huyu na yule, yule ni mwaminifu. This person and that person, that is more trustworthy. Superlative. Ote. O dash ote. Example, Beyonce ni mzuri kuliko wanawake wote. Beyonce ni mzuri kuliko wanawake wote. Beyonce ni mzuri kuliko wanawake wote. Beyonce is more beautiful than all the women. Kuliko. Kuliko. Bei ya chakula imezidi bei zote. Bei ya chakula imezidi bei zote. Bei ya chakula imezidi bei zote. The price of food has exceeded all prices. Zote means all. Okay, zote. And you can see the O particle here. O particle. O, ote, ote. Zote is right here. Zote, ote, zote, wote. Beyonce ni mzuri kuliko wanawake wote. Bei ya chakula imezidi bei zote. Alright, now that's it in this video. Thank you very much for watching. I hope you learned something. If you do have questions, please let me know in the comment section below, and I will get back to you as soon as possible. Again, if you have not subscribed, please go ahead and hit the subscribe button. And if you like the video, go ahead and like it. If you don't like it, go ahead and hit dislike. That's okay. And I will see you in the next video. Kwaheri. If you want to become fluent in conversational Swahili, please consider subscribing so you can receive a new video every week.